MB Tiba Ministry, maisha na afya.
Mbele yako ni chaneli ya MB Tiba Ministry na leo nimekuletea somo linalozungumzia mwili wenye sumu. Upo msemo unaojulikana kama kwamba miili yetu huwa ina uwezo wa kuondoa sumu mwilini. Ina mirija maalum kabisa. Lakini hii mirija huwa inazidiwa. Mfano ini na figo sometimes huwa zinazidiwa. Sasa zinapozidiwa, unashauriwa uwe unaongeza msaada. Unatumia kinywaji ambacho kinaongeza msaada. Kumbuka miili yetu huwa inapata sumu kutoka kwenye nje ya mwili, za mazingira, tumbaku, pombe unavyoviingiza ndani ya mwili, na pia mazingira ambayo unakuta not comfortable ama sio rafiki, yanasaidia yanasababisha kuingiza uchafu mwilini. Lakini kuna vyanzo vingine vinatoka ndani ya mwili, mabaki ya urea ndani ya mwili, protini zilizozidi unakuta zinasaidia kutengeneza uchafu ndani ya mwili. Sasa mirija maalum inaposhindwa kufanya kazi katika ufanisi ama inapozidiwa, lazima usaidie mwili wako ili uweze kusafisha ama kuondoa zile takataka zilizobaki ndani ya mwili. Lakini dalili ambazo baadhi ya mtu ambaye ana mwili wako unakuwa na sumu nyingi ni kwamba ngozi hii inakosa nuru, hamna nuru ya ngozi. Unakuta just alewe kavu kavu, yani unakuta hamna. Kwa hiyo unashauriwa pia utumie kinywaji kama nitakachokielezea. Lakini kingine unakuta mwili unaongezeka uzito. Kumbuka sababu moja hapo ya mtu kuongezeka uzito ni kule kuongezeka kwa taka mwili nyingi sana ndani ya mwili, na ambazo zinapoongezeka maana yake zinaochochea mwili sasa ili utengeneze mafuta ili kutoathiri zile seli za mwili. Kwa mwili unatengeneza mafuta zaidi ili kuneutralize ile kiwango cha taka mwili kilichoongezeka ndani ya mwili ili kisije kikaathiri seli za mwili. Kwa ndivyo process ama mechanism ya mtu kwanza kuongezeka uzito ama kuongezeka kitambi. Lakini dalili nyingine ni kwamba unakuwa na uchovu usioeleweka, choka choka tu ovyo, maana mwili tayari unakuwa na kiwango kikubwa cha chemical ama toxins. Lakini kitu kingine ni kwamba unakuta mwili wako unaumwa kichwa kisichoeleweka, yaani maumivu tu ya vichwa visivyoeleweka. Lakini dalili nyingine unakuta misuli inakuwa inauma tu pasipo kueleweka. Unakuta leo misuli unaumwa hapa, unaumwa hapa, unaumwa hapa. Kwa hiyo unakuta maumivu ya misuli yanakuwepo, lakini katika hali ya kutoeleweka kabisa. Zipo dalili nyingi sana ambazo zinaonyesha kwamba mwili wako tayari uko katika hali red spot ambayo inabidi usaidie kusafisha kwa kutumia kinywaji maalum kabisa. Usubiri mpaka ipige indicator, unaweza kutoka mwenyewe kunatumia ikawa kinakusaidia sana. Kinywaji hicho ni kama ifuatavyo. Inabidi uwe na material, yani ili upate kutengeneza kitu fulani lazima uwe na material. Hauwezi ukatema usema nataka nipike ugali alafu una unga, una maji, hamna chochote. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa lazima uwe na viambato ama malighafi yanayotakiwa. Kinaitwa kinywaji chenyewe kinaitwa kisafisha mwili, kinywaji cha kisafisha mwili kama inavyoonekana hapa. Sasa inabidi uwe na material yafuatayo. Cha kwanza uwe na tufaa. Sasa mkiwa wawili, lakini washauriwa angalau mawili. Lakini uwe na vikonyo vya figili. Nitakuelekeza why kwamba hii figili hii huwa inasaidia sana kuchochea mwili uzalishe mkojo kwa wingi sana. Kwa hiyo inakusaidia wewe ku cleanse mwili. Inabidi uwe na carrot raundi 5 za kati carrot. Lakini uwe na limao. Kisha kuwa tu na 1 2 3 4, kazi imeisha. Cha mwisho kabisa cha muhimu uwe na blender. Uwe na blender, work done. Sasa maandalizi, how to prepare it. Cha kwanza inabidi usafishe kabisa karoti na ondoa sehemu zilizoharibika za karoti. Safisha vizuri. Maana unaweza ukanunua karoti ukuta kuna sehemu pameharibika kidogo, kuna sehemu kule mwishoni hapajamenywa vizuri, kuna kati unasafisha vizuri. Kisha unakatakata vipande vidogo vidogo ili uje uitie kwenye blender. Lakini unaondoa sehemu ya ganda la limao. Hii ganda la limao huwa linakuwa na ladha ambayo kikawaida inakuwa kali sana. Lakini kama halijalimwa kwa kutumia mbolea, Unaweza ukaliacha, ila kama limetumia mbolea maana yake unaweza ukaliondoa, unaliondoa ile ladha, ile ganda la nje, sawa, ya hii. Sasa baada ya kutengeneza hii, ukatengeneza na hii, ukatengeneza na tufa lako, kama limeliwa kwa kutumia mbolea, basi unamenya ile sehemu ya nje. Baada ya hapo unachakata viambata vyote katika kikamulio ama katika blender. Ushatengeneza fikiri yako, ushatengeneza limao, ushatengeneza carrot, ushatengeneza tufa, basi unachakata katika blender. Tayari utakuwa umeshatengeneza juice ambayo itakuwa inakusaidia kufanya mwili wako ujisafishe vizuri kabisa. Tayari utakuwa mtu ambaye unatumia vinywaji ambavyo vinasaidia mwili wako kusafisha, unauongezea kasi, una boost katika level ya kujisafisha vizuri, uwe katika hali nzuri kabisa. Hii ni channel ya MB Tiba Ministry. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama, basi subscribe na comment ulichojifunza, ili na mimi ninapofuatilia niweze kujifunza kutoka kwako. MB Tiba Ministry, maisha na afya.
MB Tiba Ministry, maisha na afya.